Oh yes, yo, bango linajieleza, yani Entertainment Clock. Karibu sana katika kipande hichi hapa cha E-Clock. Huu ndo muda wa burudani. Sasa mwambie mwenzako yule jamaa ameishafika kwenye meza yake ya muda wa burudani, yani Entertainment Clock. Sasa kicha msingi zaidi na zaidi, ukitaka twende sawa, hembo bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Ehe, hicho hapo ambacho unakiona. Ukibonyeza mara moja itakuwa imekaa kizazi sana, pia ukagonga alama ya like dole yani, na kudropisha comment yako chini ya video hii hapa, itakuwa imekaa sawa bin sawia. Kitu cha msingi zaidi na zaidi, usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa ule pale wa Instagram, Snapchat na Twitter. Natumia jina moja tu, yani Slimvevo_, kwa sababu mimi ndo mtu ambaye nakufanya kila kitu kinakaa sawa. Zile story zote ambazo zina pop up na kutrend katika mitandao ama social networks mbalimbali, mimi nakuwa nakusogezea hapo, kwa sababu umekuwa tayari mtu wa kwanza kuniamini. Sasa bonyeza hicho kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ili twende sawa. E bana, kabla hatujaenda mbali sana, kitu ambacho kina pop up na kutrend sana ni kuhusiana na issue ya Bidada ZariThebosslady kumwagia mapovu ama kutoa mapovu kuhusiana na issue nzima ya nguli wa muziki wa Bongo Flava, na maanisha Diamond kutokuwajali ama kuwatekea watoto wake kwa sababu hajui wanakula nini, hajui wanasoma nini. E bana, tusifike mbali sana, juisi isiyo nyepesi. Sasa mbali, yani speaking of Zari kumtemea povu DiamondPlutnumz, inasikika kwamba mtoto ambaye amezaa na bidada Tanasha Donna all the way from 254 anamtesa sana bidada yule pale. Kitu gani ambacho kimemkumba bidada Tanasha Donna? Kitu gani ambacho kimetokea? E bana, kaa na mimi, stay with us, usiende popote, nisikilize, naomba niazime na jicho lako kwa dakika 0, alafu mambo yote yatakuwa sawa na mimi nitakuweka sawa. E bana, sasa inasikika kwamba bidada Tanasha Donna anajuta kumzalia mtoto Naseeb Abdul almaarufu kama DiamondPlutnumz. Hiyo issue inasikika, je, ni kweli ama ni story tu? Wewe kwa upande wako unaonaje? Lakini mwanamke huyu hapo raia wa Kenya hivi karibuni alikiambia chombo kimoja cha habari nchini humo miezi kadhaa ya uhusiano kati yake na Mondi kufa kwamba anajutia kuzaa na msanii huyo maarufu Bongo. Anasema kwamba nilikuwa mwangalifu sana nisimpende Mondi kupitiliza kwa sababu nilitaka kwanza kumjua zaidi tabia zake. Ghafla nilishtuka kuona nimekuwa mjamzito. Kusema kweli, sikuwa tayari kuwa mama. Kilichonipunza ni kwamba sikuzingatia mzunguko wangu wa hedhi, nikajikuta nimenasa. Alisema maneno hayo hapo bidada Tanasha Donna. Lakini ikumbukwe tu kwamba kapo hii ni kapo ambayo ilikuwa ina pop up na kutrend kinoma noma back in the days, kipindi hicho Mondi alivyoweza kuzinguana na bidada ZariThebosslady, na Mondi binafsi aliweza kumsifia sana bidada huyu hapa na kusema kwamba hajawahi kutokea kuwa na mwanamke kama ambaye alio naye ambaye ni Tanasha Donna. Yani wanawake wote ambao ameweza kuwa nao ni tofauti sana na bidada huyu hapo kutoka nchini Kenya. Je, hii issue ilikaje hapo mwanzo? Wewe ambaye ulikuwa unafuatilia DiamondPlutnumz mwanzo, ulikuwa unachukuliaje kapo hii hapa? Mawazo yako ni kitu cha msingi sana katika comment section ambayo ni chini ya video hii hapa. Kuna sehemu ya kutupisha comment yako, itakuwa imekaa kizazi sana. Pia usisahau kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, kusubscribe, yani kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho unakiona hapo kwenye video hii hapo. Sasa mwanamke huyo alikwenda mbali zaidi na kufichua siri nzito kwamba alipopata ujauzito alijikuta akiingiwa na mawazo ya shetani yaliyoweza kumshawishi atoe. Alisema kwamba niliamini ili kuondoa tatizo ni kutoa ujauzito, lakini namshukuru Mungu sikuyapa nafasi mawazo hayo, alisema Tanasha alipokuwa akizungumza na chombo hicho cha habari mwishoni mwa wiki iliyopita. Aliongeza kuwa baada ya majuto kuwa mjukuu alijikuta hana chaguo zaidi ya kuendelea kukubaliana na matokeo. Alisema baada ya hapo sikuwa na cha kufanya, tayari nilikuwa na mtoto. Hapo sikupaswa kujiangalia mimi tu, ilitakiwa kila uamuzi lazima nimfikirie na mwanangu. Pamoja na kujitokeza kwa migogoro mingi katika uhusiano wetu, sikutaka kuchukua uamuzi wa haraka kujinasua na karaha za mapenzi. Nilivumilia kwa sababu sikutaka kumlea mtoto wangu bila kuwepo kwa baba yake mzazi. Kutokana na uzoefu wa kuwa mama wa watoto wawili aliozaa nao DiamondPlutnumz, mwanamke huyo kutoka nchini Uganda Zari ama Bidada ZariThebosslady alijitokeza hivi karibuni na kumshauri Tanasha Donna hupaswi kuwa kwenye majuto kwa vile kila kitu kinawezekana. Of course Bidada Tanasha Donna anasema kwamba aliweza kupokea ujumbe ama jumbe Kutoka kwa Bidada Zari the Boss Lady all the way from 256 kwamba wewe usiwe katika sehemu ya majuto kwa sababu kila kitu kinawezekana. Of course, speaking of Bidada Zari kumsaidia ama kumtumia ujumbe Bidada Tanasha Donna ambaye ni mzazi wake, issue nzima ambayo imeweza kunifanya mimi nikuconnectie hizi doti ni kuhusiana na issue ambayo imeweza kujitokeza kwa Bidada Zari the Boss Lady dhidi ya Diamond na kusema kwamba hajali watoto. Sasa Bidada Zari aliweza kumwandikia ujumbe huu hapa Tanasha kwamba Tanasha, wewe unazo pesa za kutosha katika mfuko wako za kumtunza mtoto wako, achana naye Mondi, kwani yeye ni nani? Zari aliweza kumtumia ujumbe huu Tanasha. Itakumbukwa kuwa kabla ya Mondi kuzaa na Tanasha alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na Zari na kufanikiwa kuzaa naye watoto wawili kabla ya kila mtu kuendelea na maisha yake. Aidha, baada ya kumtema Zari, Mondi alijivusha kwa mrembo mwingine mbongo ambaye ni Hamissamobetto, ambako nako alibahatika kumpata mtoto mmoja wa kiume, na baada ya hapo uhusiano wao uliyumba yumba. Hata hivyo, kabla ya Tanasha kujutia kuzaa na Mondi, Zari alishaandika majuto yake mapema, huku Hamisa naye akionyesha hisia zake hasi kwa mzazi mwenzake kwa kumfikisha mahakamani kudai matunzo ya mtoto, kesi ambayo ilimalizwa kiaina miaka kadhaa iliyopita. Of course kesi ile pale ilimalizika na Bidada Hamissamobetto ilionekana akitaka pesa nyingi sana kutoka kwa Diamond kama pesa za kumlea mtoto. Licha ya kuwa msanii nyota kinara Bongo, Mondi hajafikia uamuzi wa kuwa na mwenza halali, jambo ambalo limekuwa likiwakera baadhi ya viongozi wa dini. Katika hatua nyingine, baadhi ya watu walimshauri Mondi kuwa makini na malezi ya watoto ili kuondoa mtazamo hasi juu ya kipindi ambacho watoto hao watapokuwa wakubwa. Ya bana, hicho ndio kitu ambacho kiliweza kutokea kwa upande wa Bidada Tanasha Donna all the way from 254, na mimi nikasema so kesi kwa sababu Bidada Zari the Boss Lady ameweza kutoa povu na kumsema DiamondPlutnumz kwa sababu Diamond ni mtu ambaye ni maarufu sana na ni msanii ambaye anafanya vizuri sana. Sasa Zari alimshushia laana Diamond, atoa povu kuwa Diamond hajali watoto wake, hajui watoto wanakula nini, wanasoma vipi, wanatibiwa vipi. Zari amshangaa Diamond kwa nini anataka kusaidia Watanzania 500 kulipia kodi ikiwa familia yake pekee haijali. Sasa issue hii hapa iliweza kutokea kwa sababu Diamond alitangaza kutoa misaada ama alitoa misaada siku ya hapo jana ya kutoa wasaidia, yani kutaka kuwasaidia Watanzania 500 kulipia kodi na familia zao kiujumla. Sasa Zari aliweza kuandika kitu hichi hapa katika Insta story na kusema kwamba but you don't know what your kids eat or how they sleep. If fees and medical insurance is paid, you will never please the world when your own are not happy and taken care of your selling a lie. Some people have become clowns to some of us. Kwamba anasema lakini hujui watoto wako wanakula nini, wanalala vipi, na issue za ada na madawa zinalipwaje. Hauwezi kuiomba kuiplease dunia, yani huwezi kuiomba dunia wakati wa kwako wenyewe hana furaha na hauwajali, na unazidi kudanganya dunia. Watu wengine wanakuwa ni watu ajabu sana. Na akaweza kumshushia povu kinamna hiyo hapo DiamondPlutnumz. Lakini mambo mengi sana na story nyingi sana ziliweza kupop up kuhusiana na issue hiyo hapo, na bila shaka wewe mwenyewe uliweza kukutana nayo. Wewe unachukuliaje hii issue ya Bi Zari the Boss Lady kumsema ama kutoa taarifa kwamba DiamondPlutnumz hawajali watoto wake na aache unafiki kwamba kujifanya anasaidia watu wengine wakati watoto wake wenyewe binafsi hawajali? Bana, mimi nakuacha wewe mdau wangu uweze kutatua una maoni gani kuhusiana na issue ya Bidada Tanasha Donna na Bidada Zari the Boss Lady, ambao hawa ni wazazi wawili ambapo wote wameamua kumshambulia DiamondPlutnumz. Unachukuliaje hili swala? Chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma na itakuwa imekaa kizazi sana ukitupisha comment yako ama kufunguka. Sasa twende kwenye kitu kingine ambacho ni the fact, ambapo tuko leo na Weusi, ambapo ni kundi la hip hop ambalo linafanya vizuri sana kibongo bongo naweza nikasema, ambapo kuna ngoma inaitwa Swagire, Wapolo, Quality Time na ngoma nyingine nyingi sana kama Geri ambazo zinafanya vizuri ama zimeshawahi kufanya vizuri sana ambazo ni za kundi hilo hapo. Sasa hip hop star kutoka Bongo Tanzania na ambaye anaunda kundi la Weusi ambaye anafahamika kwa jina la Nikki wa Pili.
Ameweza kushare na sisi kitu kizuri kutoka kwa kampuni hiyo hapo ama kundi hilo hapo la Weusi. Ameshare nini? Nikumbushe tu kwamba Weusi ni kundi ambalo linaundwa na makundi mawili ambapo yaliweza kutengana hapo nyuma kule Arusha, ambapo kulikuwa kuna kundi la River Camp ambapo alikuwepo Joh Makini na kulikuwa kuna kundi la Nakotunako ambapo walikuwepo watu watatu ambao walikuwa ni watu wanne kama sikosei. Kulikuwa kuna Lodize, Bonako, Ibra Hasla na Jinako. Sasa mara baada ya Nakotunako kuvunjika, ambapo nao walifanya vizuri sana back in the days, walikuwa na ngoma nyingi sana kali, ambapo kama wewe ni mshabiki wa hip hop kuna Hawatuwezi huko ndani, kulikuwa kuna ngoma nyingi sana, Show Love, ngoma kibao na zilifanya vizuri pia. Sasa mara baada ya kundi lile pale kuvunjika na Weusi likaweza kuundwa, ambapo pia River Camp iliweza kuvunjika, ambapo alikuwepo Joh Makini huko, nalo liliweza kuunda pia Weusi, ambapo hivi sasa Weusi iko na watu wanne, ambapo wao wanavodai Weusi ni kampuni. Sasa Weusi inaundwa na Nikki wa Pili mwenyewe, Joh Makini, Jinako na Lodize. Of course hicho kitu sio kigeni kwako, utakuwa unakifahamu. Sasa Nikki wa Pili amesema kwamba msimu huu hapa wa Corona Weusi wameweza kupata nafasi nzuri zaidi ya kutengeneza albamu yao ambayo wanatarajia kuachia hivi karibuni, na ndani ya wiki mbili tatu hivi inaweza ikawa tayari wameshaitoa. Of course nchini Tanzania sasa hivi tunaona wasanii kibao wameanza kutoa album. Of course tuliweza kumuona Chin Bees, DiamondPlutnumz, tukamuona Jux na hivi sasa tumemuona Harmonize, kuna Country Boy. Wasanii kibao wameanza kufungua njia kwenye albums, lakini kuna watu ambao walikuwa wanatoa kipindi cha nyuma ambao ni wakongwe sana, lakini hivi sasa platforms ambazo wameweza kuzipakua hizo albums tunaona kuna Boomplay, Audiomack. Hivi sasa wasanii wa Bongo kidogo wanaona kama kuna manufaa ama kuna njia kwenye muziki wa Bongo. Bana, hiyo ni habari njema sana kwa watu ambao wanafuatilia sana issue ya HOP HRP Bongo ni Tanzania. Itakuwa imekaa fresh sana ukisema ama ukitoa maoni yako. Je, albamu hii hapa itakuwaje? Unaweza ukaotea hata ngoma gani ambazo zitakuwepo huko ndani, lakini mimi naweza nikasema kwamba inaweza ikawa na nyimbo mpya zote ama Swagire inaweza ikawepo ndani, au hata Wapolo of course kama bonus track ama kama ngoma ya kufungulia album. Wewe una maoni gani tofauti na ya kwangu? Usite kunifahamisha mimi hapa. As usual, unafahamu eneo lako la kujidai ni lipi. Lakini pia tukienda katika international stories na ni kitu gani ambacho kimeweza kujiri, hebu tuone. Rapa ambaye anatokea nchini Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Lil Baby, ambapo mwaka jana aliweza kuchukua pia tuzo ya BET, na pia rapa huyu hapo anajulikana kama ni mtu ambaye alikuwa ana hustle sana mtaani na kuhusishwa na issue labda za kuuza unga, of course, yani madawa. Wasanii wa mbele, watu wengi sana wanahusisha hivyo kwamba akitoka basi wanakuwa wanajua huyu jamaa ametokea mtaani na alikuwa anauza madawa. Sasa rapa huyo hapo ameweza kuiambia lebo yake kwamba anahitaji kupewa US dola milioni 5 ama aende mtaani kutafuta, yani kwenda kuhaso. Unajua anamaanisha nini? Watu ambao wanaelewa kuhusiana na hivi vitu wanadhani kwamba rapa huyo hapo anaachana lebo yake afu ataingia mtaani kutafuta hela yake ama kuhaso kama alivyosema kwa kwenda kuuza madawa na ishu kama zile pale. Of course watu wengi wameweza kujia juu ama kushangaa sana kitu hichi hapa, inakuwaje jamaa huyu hapa ama lebo yake inamzingua na ishu kama zile pale. Lakini kitu kingine ambacho kimeweza kupop up na kutrend kinoma noma kwa issue za international stories ni kuhusiana na ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Unforgettable. Of course nyimbo hii hapo unaijua, ambapo video zake pia ziliweza kutokea kushtua kule nchini Uganda, ambapo mwenye ngoma hiyo hapo anafahamika kwa jina la French Montana, ambapo French Montana aliweza kusema kwamba ngoma ile pale aliweza kuiunda ilitokana na sample ya kitu fulani na kitu fulani ikatokea Unforgettable, lakini imekuja kuwa ni story kubwa sana ambapo mtu aliweza kumshirikisha ambaye anafahamika kwa jina la Swae Lee alisema kwamba French Montana hakuunda ngoma hiyo hapo, yani hiyo ngoma haijaundwa kwamba itamuunganisha kitu hichi hapa na kitu hichi hapa. Je, kuna kitu gani? Je, Swae Lee naye alichangia kutunga ngoma hiyo hapo? Of course tunafahamu kwamba French Montana aliweza kumpa featuring Swae Lee kwenye ngoma hiyo hapo Unforgettable, na aliweza kuua sana. Sasa watu wanasema kwamba imekuwaje ama jamaa wana matatizo gani akati Swae Lee ndo katengeneza ngoma imeenda ama imeenda kuwa viral na popular. Of course Swae Lee kwenye chorus anaua, lakini watu wanasema kwamba wanakumbuka, hii ni moja kati ya comment ambayo nimeweza kuisoma, nasema kwamba nakumbuka French Montana akiwa kwenye ile nyimbo, lakini jamaa anajaribu kutaka kwamba hii nyimbo sio ya, yani hawajachangia, kwamba hii ngoma of course Swae Lee hajachangia mawazo yake na issue kama zile pale, lakini tunafahamu kwamba mtu akipewa featuring basi kuna mawazo ambayo yanatokea kwenye nyimbo ambayo yanatokea kuhusiana na topic ambayo wanaenda kuitengeneza. Of course hiyo ndo international story, story ambazo zimekiki kinoma noma katika mitandao mbalimbali ya kijamii hususan kule mbele na Afrika kiujumla. Sasa wewe unaonaje, imekaje issue kuhusiana na issue French Montana kukataa kwamba nyimbo hajaiunganisha, yani kwamba French Montana nyimbo hiyo hapo ya Unforgettable aliweza kuiunda, ameisample yeye mwenyewe, kila kitu kafanya mwenyewe, lakini Swae Lee akasema kwamba hakufanya kila kitu mwenyewe. Imekaaje? Na pia Lil Baby kusema kwamba lebo yake isipompa US dollar milioni 5 anasepa, anaondoka, anaachana na lebo hiyo hapo na kuingia mtaani kwenda kuhaswa. Unajua anaenda kuhaswa vipi? Eh bana, toa maoni yako, pia usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. Itakuwa imekaa kizazi sana, itakuwa imekaa fresh sana ukifanya kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani Slimvevo underscore kama Mr Entertainment Clock. Yes sir, mimi sina cha kusema zaidi, nawapenda kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, miamao chop, yani bye ciao.